Mbele yako ni channel ya MB-JINSI ya Tiba Ministry na leo nimekuletea somo linalozungumzia jinsi ya kupambana na kiharusi. Kwa hiyo kiharusi kwa lugha ya kitabibu tunasema ni ajali ya mishipa ya ubongo. Kwa hiyo unapokuwa na hii hali, maana yake inaendelea kukushambulia taratibu taratibu, mwisho wa siku inapelekea udhaifu, kwa sababu platelets zinazohusika na kuganda kwa damu huwa zinakusanyika katika sehemu moja ya mishipa. Zikikusanyika manake zinatengeneza donge, ambapo hili donge manake linadhoofisha ule upitishwaji wa damu, kwa unapelekea kiharusi. Na hii shida huwa inawapata watu wengi sana. Kwa hiyo katika hii video, kama hutaki hiyo hali ikukute, na kuomba utazame mwanzo hata mwisho. Lakini pia kama unatafuta suluhisho la kuepuka hiyo hali, na kuomba pia utazame hii video mwanzo hata mwisho. Kinyume na hapo usije ukatumia MB zako tu bure. Kwa hiyo tuambatane pamoja. Kama ni mtu ambaye unatafuta ama unataka kuepukana na hiyo hali, ambatana nami kuanzia sasa hata mwisho wa hii video. Tunapozungumzia kiharusi nimeshakwambia maana yake, lakini jinsi ya kuandaa smoothie inayopambana na kiharusi inaitwa kinywaji kisafishacho. Maana yake kina cleanse mwili kiujumla. Hasa inabidi na material ya aina tatu kama inavyoonekana katika hii demonstration hii yetu. Inahitaji uwe na majani ya mrehani. Ukikosa majani basi uwe na unga wake. Ukikosa majani kuyapata basi unaenda tu katika maduka yanayohusiana na vitu asilia, unaweza ukapata majani ya mrehani. Lakini kingine inabidi uwe na vitunguu swaumu kama vinavyoonekana hapa. Kama ni mtu mmoja unamwandalia, manake uwe na vitunguu swaumu pia aina za punje mbili. Lakini kama kingine unabidi uwe na nyanya kama nyanya, lakini unashauriwa ziwe at least kubwa angalau 4 kama unamwandalia mtu mmoja. Lakini hii nyanya kwa namna nyingine imeonekana ikifanya kazi zaidi katika swala zima la kuzuia prostate ya matezi dume, kutokana na tafiti nyingi zimekuwa zikionyesha hivyo. Lakini si hiyo tu, huwa inaimarisha pia mzunguko wa damu mwilini. Kwa hiyo unapokuwa na hivi material, lakini kingine inabidi uwe na chumvi. Japo sijaiandika hapa, lakini katika maandalizi yake pale tutakuja kuiona chumvi inafanya kazi gani. Lakini chumvi ninayoshauri ni ile chumvi ya baharini, ambayo inakuwa na madini mengi zaidi. Sasa jinsi ya kuiandaa hii smoothie ya kiharusi au ya kuzuia kiharusi, inabidi ufanye mchakato ufuatao. Unachanganya viambato vyote katika blender. Unachukua hii, lakini hii hakikisha iwe kwenye unga. Ukikosa majani, kama ni majani basi yawe vizuri, yameshayaosha vizuri, unatengeneza vizuri. Lakini unachukua na hii vitunguu saumu, depends na kiwango cha watu unaoandalia. Kama ni peke yako basi uchukue punje kadhaa. Lakini unachukua na hii baada ya kuziosha vizuri, hakikisha umeziosha vizuri, unaweka kwenye blender vyote kwa pamoja. Baada hapo unaongeza chumvi hadi kupata ladha unaoitaka. Chumvi angalau ya mawe unakoroga, ongeza chumvi. Unakuwa unaonja kama unaonja mchuzi. Unaonja, ukishaona kwamba hii imeshatosheka basi unakuwa unaitumia. Kwa hiyo matumizi ya smoothie ya kiharusi ama kinywaji kisafishacho katika tafiti nyingi imeonekana ikisaidia sana ama ikipunguza kasi ya watu kupata kiharusi ama mganda ama ajali ya neva za ubongo ama mishipa ya ubongo. Kitaalamu inaitwa ama kitabibu ajali. Kwa hiyo unakuta imepata ajali, imeziba ziba, basi athari zinakuwa nyingi zaidi. Hii ndio njia nzuri na rahisi kabisa kuandaa hii smoothie ya inayopambana na swala zima la kiharusi ama kinywaji kisafishacho. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, inaitwa ni channel ya MB-JINSI ya Tiba Ministry. Ni kuna video nyingi zinazokuwa uploaded hapa kila siku, na nyingi zaidi huwa zinazungumzia maisha na afya kiujumla. Subscribe ama comment kama umejifunza vitu, lakini pia unaruhusiwa kuuliza ili na mimi niweze kujifunza kutoka kwako. MB-JINSI ya Tiba Ministry tunasema maisha na afya.